Karibu tena, na leo tupo kwa wajawazito. Kama wewe ni mjamzito, ongeza sauti yako ili uweze kunisikiliza vizuri, tuweze kuelewana. Kuna hizi imani ambazo zinawahusu sana sana wajawazito, na hapa kuna mchanganyiko. Kuna imani zinazoashiria vitu vizuri na vibaya. Sasa inategemeana, kwa sababu wewe unaweza ukasema ni kitu kizuri, mwingine akaona ni kibaya. Unaweza ukasema ni kibaya, mwingine akaona ni kizuri, ila kuna zingine ni mbaya kote kote. Sasa kuna hii wanasema kwamba kama mwanamke mjamzito ukiona chura mara kwa mara, basi jua kabisa utajifungua mtoto wa kike. Na huyo chura unaweza ukamwona labda unatoka nje, au wakati mwingine huwa wanaingia ndani. Basi jua moja kwa moja kwamba wewe utajifungua mtoto wa kike. Na endapo kama mjusi atakudondokea, iwe umesimama, umekaa, utajifungua mtoto wa kiume. Hii ina nguvu sana, na wengi ambao imesha watokea hivi labda kuona chura mara kwa mara au kuangukiwa na mijusi, asilimia kubwa sana walijifungua jinsia hizo kulingana na hao viumbe. Wanasema ukimchukia sana mtu wakati wa ujauzito wako, unaweza kumzaa mtoto mwenye jinsia ya huyo mtu au ukazaa mtoto mwenye ufanano na huyo mtu. Kwa mfano, una ujauzito halafu ukamwona tu mtu mlemavu ukaanza yani jamani mimi huyu yani nikimwona hebu ona ona hilo sijui mkono wake mara mguu wake, ona hilo kengeza, ona hayo matege, ndugu yangu, ndugu yangu. Yaani uwezekano wa wewe kujifungua mtoto wa hivyo ni mkubwa sana. Yaani ni mkubwa sana. Watu wengi ambao wameshajifungua watoto wa namna hiyo, wengi wao wakikuhadithia wanakuambia kabisa, yaani mimi wakati wa ujauzito wangu nilikuwa sipendagi kitu cha hivi hivi. Yaani nilikuwa nikimwona mtu fulani, yani nachukia, sitamani hata kumuona. Kwa hiyo hata kama ukimchukia, jitahidi iwe siri yako, ili hata kama likija kutokea swala la hivyo, basi hicho kitu kitabaki ndani mwako mwenyewe. Wanasema imani nyingine juu ya wajawazito, wanasema ukivimba sana mwili ni ishara ya kuzaa mtoto wa kiume. Wanasema ukivimba sana mwili, yani unaweza kukuta mtu mwanamke ana ujauzito, japokuwa wengi huwa wanavimba, hata wanaojifungua watoto wa kike wanavimba, lakini wanasema asilimia kubwa wengi huwa wanazaa watoto wa kiume. Sasa sijajua uvimbaji pale unaingilianaje na mtoto wa kiume. Sasa hii ni mbaya. Wanasema ukipendelea sana kukaa mlangoni utasababisha mtoto wakati wa kujifungua awe anatoa kichwa na kukirudisha ndani. Yaani kama wewe unapendelea kukaa mlangoni, basi tarajia kwamba mtoto wako ukiwa unajifungua anakuwa analeta kichwa nje alafu anarudi ndani, na hiyo itakuwa ni changamoto kubwa. Hiyo itakuwa ni changamoto kubwa. Imani hii inaweza ikawa ya ukweli au isiyo ya ukweli, lakini ni vitu ambavyo tunaishi navyo katika jamii zetu. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri basi kama unaweza kuepuka basi ukaepuka. Ukipendelea vyakula vigumu kama ugali au yani vyakula vile vigumu vigumu na vichachu, wanakwambia kwamba utajifungua mtoto wa kiume.
Kwa hiyo wewe kama ni mjamzito unapendelea pendelea mavyakula magumu magumu yale, basi huenda ukawa una kiumbe wa kiume humo ndani. Na vile vile ni laini, basi wanakuambia ni mtoto wa kike. Sijajua, labda kwa sababu wanaume wanakuwa na miili migumu migumu na wanawake wanakuwa na miili milaini, labda. Sawa. Ukiwa na uchungu ukimwambia mmeo, basi uchungu unakata. Yaani ukianza kuhisi uchungu, anasema usimwambie mume wako, automatically ule uchungu utakata. Kwa hiyo labda umwambie mtu mwingine wa pembeni yako, lakini si mumeo. Sasa sijui uchungu unaingilianaje na mume? Hem, tuambizane hapo kwenye comment. Kama umeshawahi kukutana na hii, tuambie uchungu kwamba yani mtoto anakuwa anakataa mume asijue kama anatoka au. Tuendelee. Ukiwa mjamzito usipasue kuku. Yaani unaweza ukamnyonyoa manyoya uwezavyo, lakini swala la kumpasua, kumtolea sijui utumbo sijui nini, wanashauri usifanye kitu kama hicho, kwa sababu wakati wa kujifungua pia unaweza ukapata complications. Imani nyingine inasema kwamba ukipendelea kula mayai mtoto atazaliwa hana nywele au zitakuwa chache. Na imani hii tumeshakutana nayo wengi sana. Lakini sasa hem, tuambie wale mliokuwa mnapenda kula mayai, je, mlizaa watoto wenye nywele chache au hawakuwa na nywele kabisa? Hem, tujuzane hapo. Hii inaendana na ile kwamba ukisikia sana kiungulia unazaa mtoto mwenye nywele nyingi. Mimi nili experience kiungulia kikali sana na kweli mtoto akazaliwa na nywele nyingi. Kwa hiyo hii ya mayai sijai experience, lakini hii ya kiungulia sana naweza nikaiwekea vema. Mtoto akipenda sana kukalia ungo, yani una mtoto alafu anapenda kukalia kalia sana ungo au vyombo vya kupikia, tarajia mapacha mama. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anakalia kalia sana ungo wa kupepetea mchele nini, wewe kuna uwezekano siku za mbeleni ukazaa mapacha. Kuna hii hapa nyingine ni mbaya. Ukipendelea kujifunga lubega wakati wa ujauzito, kuna uwezekano mkubwa mtoto akazaliwa amejivingilisha kitovu chake. Yaani wewe unajifunga lubega, lubega si mnajua unapitisha nguo shingoni, au kuna ile zile skafu zile au mitandio kupitisha shingoni. Wanasema pia hiyo sio nzuri sana ukiwa mjamzito. Kuna uwezekano mkubwa ukazaa mtoto amejivingirisha kile kitovu chake, na haitokuwa nzuri sana kwa afya yako wala ya mtoto wako. Kuna hii japokuwa siamini sana, lakini nimeshaisikia sikia sana, tabia ya kupigana, kutokuoga, kutukana na zingine nyingi. Wanasema mama mjamzito ukizipendelea sana hizi tabia, basi jiandae kupata mtoto mwenye tabia za hivyo. Kama unapenda kupigana pigana ovyo, utazaa kitoto kinapenda kupigana hicho, yani tangu kitoto, yani chenyewe ni kupiga tu wenzie. Kama wewe ni mtu wa kutukana tukana ovyo, basi utazaa kitoto, wewe utakuwa unashangaa tu kitoto kinatukana tukana kweli. Na kama upendi kuoga, hivyo hivyo. Nadhani wajawazito tumeelewana, na mnaojiandaa kuwa wajawazito tutakuwa tumeelewana, sawa. Lakini kama umeshawahi kukumbana na imani yoyote juu ya kati ya hizi na ikakuletea matokeo kama niliyoyasema, hebu tushirikishe basi, tushirikishe ili tuweze kuokoana. Na kama zipo nyingine juu ya wajawazito, basi unaweza ukaongezea hapo chini kwenye comments ili tuweze kuokoana, kwa sababu kuna vitu vingine tena. Kuna hii hapa Nilikuwa nimeisahau kidogo. Wanasema kwamba hivi, kama mwanamke una mimba halafu ukaenda kulala na mwanaume mwingine au wanaume wengine tofauti na mumeo yule mwenye mimba, basi wakati wa kujifungua utapata shida. Tena hii kuna bibi aishawahi kuniambia kwamba yani wenyewe enzi zao ilikuwa inatakiwa mpaka yatajwe majina ya wale wanaume wote ambao umeweza kulala nao ndipo uweze kujifungua. Yaani ukiwa unajifungua zikija hizo complications, basi anatakiwa mumeo, kama sijakosea, mumeo ataje majina ya wale wanaume wote uliokuwa unatembea nao, basi hapo unajifungua salama. Inafurahisha, ni kweli. Nimejaribu kukakaa katika hizi imani hizi, nimejaribu kukakaa na watu mbalimbali, hasa wale waliokula chumvi nyingi, nikawauliza nyie wakati wenu ilikuwaje? Najaribu kulinganisha na sasa hivi, kwa sababu kuna zingine zinafanya kazi, unaona kabisa kwamba ukifanya hivi kinatokea, lakini zipo zingine hazifanyi kazi. Basi ndio hivyo jamani, mkipata mimba jitahidini, msitoke huko nje, msije mkapata madhara mkasema nishai kusikia kwa Linet alisema. Hapana jamani, tujitahidi, tujitahidi tusije tukakutana na vitu kama hivi. Basi na hizo ndo imani juu ya wajawazito. Kama unazo nyingine, basi tunaomba uongezee kwenye comment hapo, tutasoma, tutachukua hatua, basi tutakuwa salama wote. Hii ni Shavu TV. Instagram napatikana kwa jina la Linet_wa stories, au ukiandika tu Linet Shavu utanipata. Like, lakini pia toa maoni yako. Usisahau kushare na rafiki zako pia. Hii ni Shavu TV. Njoo tupeane shavu.